Very disheartening.
Na viongozi wa kidini wamepaza sauti zao wakikashifu mauaji ya wanawake ambaye yameripotiwa hivi karibuni. Wakiongozwa na Kasisi Daktari Lydia Mwaniki ambaye pia ni mkurugenzi wa Christian Aid pamoja na askofu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit na Sheikh Abu Hamza wamesema kuna haja ya kuelimisha jamii dhidi ya maovu hayo, na wameahidi kuanzisha kampeni ya kutoa elimu na kuhamasisha umma ili kupunguza visa vya mauaji ya wanawake.
By herself.
And so thank you so very much, Reverend Gikandi.
Commit to continue educating our congregations and communities on the root causes of femicide and other forms of GBV, dismantling harmful stereotypes, offering mentorship to boy child during cultural forums, such as rites of passage, to change the perception of young men towards women.
And we're working for collaborative efforts to challenge and change these harmful practices. We don't want to forget the plight of our boy child, our boys who need to be mentored, need to be coached, and need to be also be supported in this journey.
Strong men love and show mercy and show care and generosity. Weak men are the monsters. If you think you will violate a woman to demonstrate your strength, you are a weak man.
Na mtazamaji, bado tunayo mengi ya kukujuza baada ya pumziko.